My love, embu usilalamike kuwa hupendwi. Embu jiulize hapo ulipo. Wewe unajipenda? Unajipenda kweli? Usilalamike kuwa huyo fulani hakutaki au kitu fulani hakikutaki, labda pesa hazikutaki, zinakukimbia, labda sijui huyo mtu huyo nani ambaye unamtaka wewe yeye hakutaki. Hebu jiulize, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini hicho kitu kinafanya hivyo? Kwa sababu kila kitu kinaanzia na wewe, kinaanzia na wewe. My love, ikiwa wewe I mean, hizo pesa wewe unaziona ni kitu cha thamani kuliko wewe, na ndio maana unazitaka zile pesa sana, kwa sababu unazithamini sana. Na kitu chochote ukishakuwa ile sana kiko upande wake yeye, basi kwa namna moja au nyingine lazima kikutese kitu hicho, na hautakipata kwenye haya maisha. Hautakipata kwa sababu unakiona kile kina thamani kuliko wewe, wakati ni opposite ya vitu hivyo. Yule mtu ambaye wewe unamtaka, ikiwa tu upande ule wa sana uko kwako wewe, wewe ndio unamtaka yule mtu sana kuliko yeye anavyokutaka. Yaani unamkimbiza kwa sababu wewe ndo una uhitaji mkubwa upo kwako. Uhitaji mkubwa uko kwako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile utamfukuza kwenye maisha yako, kwa sababu wewe hujitaki namna ambavyo unavyomtaka yule mtu kiasi hicho. Haya, embu, yani ndio maana unaambiwa kuna ile nani usemi unasemaje, nilisikia kwamba unapotaka kitu au unapomtaka mtu, mfano ule mfano wa bustani, yani imwagilizie bustani yako, imwagilizie, wale vipepeo watakuja tu. Watakujaje? Watakufata we mwenyewe na sio wewe kuwafuata, kuwakimbiza kimbiza, sio wewe kuwafukuzia. Ukikifukuzia kitu kinakimbia, my love, kinakaa mbali. Kwa hiyo ili usijikute kwamba kuna vitu unavikosa kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vinaenda mbali zaidi na wewe, na wewe unavihitaji vitu hivyo muda huo. Achilia vitu vile, hebu jikute wewe thamani yako ipandishe kwanza. Jipandishe daraja kwanza kabla hujapata vitu vile. Ukumbuke, yani kumbuka. Okay, excuse me. So, yani pandisha thamani yako. Yani ifikie hatua kwamba uone kama kila kitu tayari unacho, kila kitu ambacho unachokitafuta, unachokitaka tayari ushakipata. Kabla hata hujakipata kitu hicho. Kione ni cha kwako, kwa sababu kama ni cha kwako kitakuja. Kitengenezee garden ya kufikia, kitengenezee mahala pa kufikia, kikifika kiwe kikukuta wewe tayari ulikuwa unakitegemea kitu hicho. Kiwe na good welcoming. Unajua ile kiwe na mapokeo mazuri, kitu kile kitakaa. Lakini kinakuja bado kinakukuta wewe bado unakivuta. Njoo, njoo, njoo kwangu, kaa hapa. Sasa huyo mtu unamvuta akae wapi? Wakati huamini hata kama huyo mtu amekuja kwako. Huamini kama uko naye mtu huyo. Unahisi kama ni miracle. Sasa kwa nini asikimbie? Wakati unahisi kama vile ni kitu cha ajabu kuja kwenye maisha yako. Unaona kwamba ni kitu ambacho hey, Mungu wangu. Yani hiki kitu ninacho, Mungu wangu. Yani hata ukipewa sasa hivi hicho kitu ambacho unachokitaka hakiwezi kikakaa hapo. Hata ukipewa thamani ya ile pesa uliokuwa unaitaka, iwe ni milioni, iwe ni bilioni, haiwezi ikakaa hapo. Lazima itaondoka, kwa sababu itakuona kwamba you look like, yani unaona kama ni ajabu. Kwa hilo li ajabu haliwezi likaendelea kubaki hapo kwa muda. Lakini kitu kinavyokuja kwenye maisha yako, au mtu anavyokuja kwenye maisha yako, Akakutana na welcoming nzuri, kuna vitu ambavyo vinaweza vikambakiza pale ambacho si wewe. Kuna vitu ambavyo mwenyewe yani vitambakiza pale, vitakuwa vinamfanya yani asitoke pale, abaki hapo. Sio, mnanielewa vizuri? Na hata hicho kitu ambacho unachokitaka sana kwenye maisha yako, hizo pesa ambazo unazitaka sana kwenye maisha yako, yani embu kuwa na thamani kiasi kwamba hata zile pesa zinapokuja kwenye maisha yako huziogopi tena, huzishangai tena. Yani unaona ni kitu cha kawaida, kilitakiwa kuja, ni lazima kije, kwa sababu si unajiona una thamani hiyo na una thamani zaidi ya kile. Ndio vitakuja vingi vingi sana, vitajileta vyenyewe, lakini sio kwa wewe kuvileta. Alafu na hata vikisha, yani hata ukishavitaka sana ukavivuta kwako, vikaja kwako, vinaweza visibaki kwako, vikaondoka kwako, kwa sababu ya kuhisi kama vile yani vitu vile vina thamani kubwa zaidi yako wewe. Ili vitu vibaki kwako, unatakiwa wewe kuwa na thamani kuliko kitu kile. Unatakiwa wewe thamani yako izidi kitu kile. Utaviona vitu hivyo kwa wingi sana. Lakini kikiwa kitu chenye kina thamani, hakiwezi kubaki hapo. Okay, thank you for listening, babies. Bye bye.